Habari za muda huu, na imani wote mko salama. Tunaendelea na kipindi chetu ama somo letu, ambapo katika sehemu ya mwisho tuliangazia namna gani ya kununua ama kuuza coin kwa market price ama market order. Sasa leo tutaangalia namna gani ya kununua coin kwa limit price au limit order. Limit price ama limit order. Tunakuja katika akaunti yetu ya Binance kama inavyoonekana hapo. Tukishafika hapa, tunaenda sehemu ya market kuangalia coin gani tunahitaji. Tutaenda coin yetu ile ile coin ambayo tulifanyia mwanzo katika market price ambayo ni BTT. Tukishafika katika BTT tunachagua BUSD kwa sababu kule tuna pesa katika BUSD. Kwa hivyo tukifika hapa, kwa sababu tuna buy, tunanunua, tuna sehemu ya kununua. Katika hii sehemu ya hichi kimshale hapa, ukibonyeza inaonyesha limit ambayo ndo limit order, market price, stop limit na huko. Sasa kuhusu market price au market order tayari nimeshaelekeza. Kwa hivyo leo tutaangazia kuhusu limit order. Sawa, kwa hiyo kimshale tutakiacha hapo hapo. Tushaelewana? Tutaangazia kuhusu limit order. Ila kabla hatujaja kwenye sehemu ya kununua, tunatakiwa tuangalie soko letu limekaaje. Tunarudi katika soko letu nyuma. Tunakuja sehemu kama hii hapa hii iliyochorwa kama vikendo hivi. Tunabonyeza hapa. Tunarudi katika market ya BTT na BUSD. Sasa tunanunuaje kwa kutumia limit order? Tuchukulie mfano umeshafanya analysis zako kwamba BTT sasa hivi ina thamani ya, ukitaka kujua thamani unabonyeza hichi kikendo hichi katikati hapa, kitakuonyesha kwamba sasa hivi thamani ya BTT ni 0.0029 kwenye open hapa. Hapa kuna time open, sehemu ya open sasa 0.00, sorry, imetoka 0.0029497. Sawa, itakuonyesha hapo, hadi vyote hapo utaviona, sijui ushanielewa, na jinsi kendo ambavyo ina asilimia ngapi kila kitu. Yaani ukifanya tu hivi inakuonyesha vitu vyote hapo. Kwanza sasa hivi saa ngapi, zote itakuonyesha. Kwa hivyo pia tukiangalia huko pembeni huku amount inaonekana hapa kama sehemu ya njano hapa kwamba amount inaonekana, bei ya sasa hivi ya BTT ama BitTorrent ni 0.0029316. Sijui ushaelewana mpaka hapo. Kwa hivyo tunaangalia sasa, tunaangalia je, tunawezaje, tunaangalia sasa tunawezaje tuka seti limit order yetu ya kununua BTT. Tunaposema limit order ni kitu ambacho kitafanyika baadaye, ushaelewa, au mbeleni. Inawezekana saa nyingine labda haupo online au na kazi zako hivyo. Kwa hivyo sasa tuna seti hapa, tunaangalia uelekeo wa soko ulivyokwenda. Kwa mfano tukiangalia ile soko linaelekea kushuka, maybe tuseme likifika katika hii sehemu hapa ambapo ndio inaonekana kuna resistance, kwamba hii sehemu ya 0.00028238, 0.00, sorry, 0.0028221, basi unasema price nanili soko likigonga hapa hapa, basi oda yangu ifanye kununuliwa. Kwa hivyo cha kufanya unaangalia kwanza, cha kwanza kabisa cha kufanya unaangalia, unafanya analysis ya soko, sawa. Labda kuona kwamba muda ambao soko litakuja kugusa hapa chini hapa kwenye hii sehemu, mimi sitakuwa online, sawa. Unachokifanya unajua kabisa uelekeo ulivyofanya analysis zangu, uelekeo lazima utagusa hapa, basi unaenda sehemu ya kubuy. Ukishafika sehemu ya kubuy, umeshaandika hiyo amount ile ambayo pale patagusa pale chini, umeshaandika pembeni kwenye, unakuja sehemu hapo, umeshaona kwamba umesha set limit order hapa chini yake hapa hapa, hii ni price ambayo sasa hivi iko sokoni, sawa, na ni price ya muda huu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tutafuta hii price iliyoko sokoni, tutaifuta, tutaandika ile ya kwetu 0.0028221, oh sorry, 221. Hii ndo price ambayo tutanunulia, kwamba price ikigonga hapo niwe online sio online, so yani oda yangu iingie sokoni. Sijui ushaelewana. Kwa hivyo tutaamua kuweka amount katika amount ya BUSD, labda tutaweka 100% kwamba dola zote 20 ziende. Tufanye dola 20 kamili. Kwa tukiweka hivyo then tutabuy. Tukibuy hapa chini hapa pameandikwa open order. Order yako itaonekana hapa kwamba hii order ikifika ile price ya 0.0 hapa 0.0028221, hii order itaingia sokoni. Hapa huwa tunapaita order book. Oh sorry, sio order book. Hapa ni order ambazo zinafunguliwa baada ya mtu kuweka order yake sokoni. Umeshaelewa? Hiyo ndo namna ya kununua kwa kutumia limit sell. Sasa kwa mfano tuchukulie labda umeona soko likaja likaharibika, labda likaafektiwa na fundamental news. Naposema fundamental news ni news ambazo zinatokea katikati, zinatokeaga muda wote ule. Kwa hivyo inawezekana likaathiri soko, labda akasema soko limeshaathiriwa, kwa hiyo hii analysis niliyofanya mwanzo haiwezi kugusa huko chini, kwa hiyo hii order nataka niweke sehemu nyingine. Sijui ushaelewana. Utakachokifanya utakuja sehemu ya cancel, sawa, na kubonyeza cancel. Ila kabla kubonyeza cancel, tunaweza kuangalia kwamba tulikuwa tuna BUSD 20 tumezipeleka kwenye BTT, zimekuwa pending. Ukija hapa ukibonyeza hapa itakuonyesha hapa, itakuonyesha order ambazo zinafunguliwa. Hata ukifungua order 10 zitajipanga hapa zote mpaka chini. Kwa hivyo hapa itakuonyesha kwamba order gani ipo, order gani ambayo umeweka pending na order gani ambazo umezinunua. Ukija hapo kwenye order history, unaona hapa nimeweka limit hii hapa nili cancel limit buy ya BTT nili cancel. Hii hapa ili field, ikiandikwa field ina maana imekamilika. Hii hapa pia nili cancel. Hii hapa nili field, hizo field yani zimekamilika. Umeshaelewa? Kwa ndio hivyo. Alafu hapa zinakuonyesha kabisa kwamba ni kwa limit sell, limit buy, market sell, I mean market price, limit order kwa tulibuy hapa, market price tulisell hivyo. Kwa hiyo zinakuonyesha zote. Huku kwenye trade history zinakuonyesha kwamba ulitradia coin gani kwa muda wote huo, zinakuonyesha mpaka huko chini. Hizi ni coin ambazo tumezitradia kwa muda wote. Sasa hapa nitakuonyesha zile all pending orders, zile order ambazo ziko pending. Umeshaelewana? Sasa kama ulikuwa tukija katika sehemu ya wallet huku mwisho hapa, ukiangalia BUSD zako zinaonekana kawaida 20. Umeshaelewa? Lakini zile 20 tumeshamalizia kwenye BTT. Umeshaelewa? Kwa hivyo hata ukija ukifungua, tuseme unataka kununua, tuchukulie mfano hii Reef. Oh no, sio Reef. Tuchukulie mfano unataka kununua hii ADA hapa, ADA BUSD. Ukija kwenye ADA, sawa, ukasema ununue buy, then ukaweka market price inunue kwa muda huo huo, ukaweka 100%, ile pesa haitaonekana kwa sababu iko pending kwenye BTT hapa chini. Ushaelewa? Kwa hivyo ukiweka kwenye limit order, ukibuy ile pesa ambayo ipo katika ile coin ambayo inapea kama hiyo stable coin ya BUSD, ile pesa inahama inakuwa pending kwenye BTT tu. Kwa mfano kama ulikuwa na dola 100 ukaweka pending order dola 50, na maana dola 50 zishahama. Kwa hivyo ukienda kununua coin nyingine itabidi ununue kwa coin, kununua kwa dola 50. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Kama uliweka kwa dola 100 zote, na maana dola 100 zote zishaondoka. Hata kama kule ukienda kwenye wallet kama tulivyoona pale, hapo una BUSD 20. Ushaelewa? Kuna BUSD 20. Lakini hizi BUSD 20 zimeshalokiwa, haziwezi kutoka kwa sababu zimeshawekwa pending kwenye coin fulani. Yaani mpaka hapo tumeshaelewana. Kwa hivyo tukitaka kuja sasa ku cancel, labda umeona soko limekwendea vibaya, ndio kwenye BTT sehemu ya kubuy. Kwa tukiangalia hapa soko limetendea vibaya, Tutakachokifanya sisi tuta cancel. Tukicancel ina maana zile dola zetu 20 zitabe unlocked, yani zitabe unlocked, zitafunguliwa. Kwa hiyo hata hapa tukisema tununue kwa market price, sawa, EBTT tukiweka 100% na bado zetu 20 zimeonekana. Sisi tumeelewana mpaka hapo, na maana tunaenda sawa. Sawa? Kwa hivyo hivi ndio namna ya kununua coin kwa limit order ama limit price. Yawezekana muda huu haupo online au na mambo yako. Kwa hivyo utakachokifanya ndicho hicho ambacho nimekielekeza hapo. Fanya analysis zako vizuri, ujue soko litafika wapi kwa muda fulani. Basi kama utakuwa busy busy, sitoshika simu kwa muda huo, weka order limit buy. Then soko likigonga pap, order inajifungua yenyewe. Hii sehemu mnaiona hapa hii sikuelekeza sehemu iliyopita, hii huwa tunaita order book. Yani hii sehemu ya chini ni watu wananunua. Unaona kama huyu amenunua kwa dola mia, dola 573, yani zinabadilika badilika kwa sababu watu wananunua kwa kila muda. Kwa hiyo unaweza ukaja kuangalia, hapa kuna watu wananunua. Huku juu sehemu ya red ni watu wanauza. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Yani order book, hata ukinunua order yako lazima iwekwe hapa. Sawa? Yani coin husika lazima iwe na order book yake, kwa sababu watu kila muda wananunua, kuna ambao wanauza. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo. Kama hapa chini watu wananunua 417, 435, 712, zinabadilika badilika kwa sababu watu wengi unakuta muda huu wananunua, wengine wanauza, ndivyo ilivyo. Kwa hivyo nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana ni namna gani ya kununua coin fulani kwa kutumia limit order ama limit price. Kingine ambacho sikuelekeza sehemu iliyopita, nadhani hichi nitakielekeza kipindi kinachofuata baada ya kufundisha limit order kwenye kusell, ni kuhusiana na stable coin zilivyo. Hiyo nitaelezea kipindi kinachofuata. Naomba tu kwa leo niishie hapa, tutaendelea katika kipindi kijacho. Asanteni sana.